Marko 2 kuanzia mstari wa kwanza.
Mark 2 from verse 2.
Akaingia Kapernaumu tena.
Akaingia tena Tanganyika Packers.
He came to
Aha.
Yes.
Tanganyika Packers once again.
Soma hivyo.
Akaingia Tanganyika Packers tena.
Ndio, hapo aliingia Kapernaum. Leo ameingia Tanganyika Packers kupitia mimi, niko hapa.
Yes.
Today he is here in
Amen.
Amen.
Tanganyika Packers.
Nimeingia tena, jana nilikuwepo hapa.
Yes.
Yes.
Yesterday I was here.
Watu walipona na nimeleta, nimekuja tena.
People were healed and I
Amen.
Watu watapona na kufunguliwa
come here today. People will be healed and be
Amen.
Amen.
kwa jina.
delivered. In the name.
La Yesu.
Sijaja kwa jina langu,
I did not come here
Oh yes.
nimekuja kwa jina la Yesu.
after my own name. I've come with
Amen.
Amen.
the name of Jesus. Hallelujah.
Akaingia Tanganyika Packers tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa kwamba yumo nyumbani.
Aha. Ikasikiwa. Aha. Yumo nyumbani.
Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni.
Watu wengi. Hebu mwambie yako haikubaki nafasi hata mlangoni.
There were no room.
Akawa akisema nao.
Mwambie lishike hilo.
Hold that.
Haikubaki nafasi hata mlangoni.
Yes.
There was no any room even to a door.
Na kuna watu mko hapa hauoni hata nafasi ya kufanikiwa hata mlangoni.
And there are people who are here. You don't see a chance even to
Yes.
Hauoni nafasi hata ya kupona.
prosper in the door.
Yes.
You don't see a chance to be healed.
Hauoni nafasi hata ya kupata kazi, ni kama pamezibwa,
You don't see a
Yes.
Oh yes.
hata hakuna hata mlangoni.
chance to be employed.
Oh yes.
It's like it's covered. There is no even.
Leo mlango utatokea kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Today, doors will happen in the name of Jesus Christ.
Amen. Woo.
Sema ayaya.
Say,
Ayaya.
Aya.
ayaya.
Soma.
Akawa akisema nao neno lake.
Akawa anasema nao nini jamani?
Neno lake.
Hapa naongea neno la nani?
La Yesu.
Here I'm speaking the word of who?
Neno lile lile la Yesu.
Yes.
The same word of Jesus.
Akawa akisema nao neno lake.
And he was talking to them
Lake, yes.
Mimi nasema na wewe neno lake.
his word. I speaking to you his
Amen.
Amen.
word.
Endelea.
Wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupooza,
Wamembeba aliyepooza,
anachukuliwa na watu wanne.
anabebwa na watu wanne.
Na walipokuwa hawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano,
Waliposhindwa kumkaribia kwa sababu ya makutano,
walitoboa dari pale alipokuwapo.
wakatoboa dari pale ambapo alikuwa yupo.
Na wakisha
Mwambie jirani yako hujakosea,
Tell your neighbor you are not wrong.
Yes.
umetoboa dari mahali yupo.
You have broken
Amen.
Dari mahali yupo.
the area where you are.
Unajua kutoboa dari, kuna mtu ambaye hata dini yako hairuhusu wewe kuja hapa,
You know, to break an area. There is a person that
Oh yes.
even your religion does not allow you to come here.
lakini matatizo ulionayo
Yes.
But the problem that you have, you have
umegundua kwamba ukikaa utakufa na
Oh yes.
discovered that if you
watakuzika,
Oh yes.
stay, you will die and they will bury you.
ukasema natoboa dari na nafika Tanganyika Packers.
And you will say, what will I benefit?
Amen.
Hallelujah.
Let me go to Tanganyika Packers.
Natoboa dari, lazima niingie Tanganyika Packers.
I break the...
Amen.
Ambia watu watatu, umepasua penyewe,
Tell the three people you have broken this.
Umepasua mwenyewe.
umebomoa mahali penyewe.
You have broken the cement.
Umebomoa mahali penyewe.
Baba inasema
Yes.
The Bible says
hawakutoboa mahali alipo Petro, hawakutoboa mahali alipo Yuda,
they did not break the area where Peter was.
Yes.
Never Judas.
walitoboa pale alipokuwepo.
But they break the
Yes.
Yes.
area where Jesus was.
Hallelujah.
Ai. Ayaya.
Aya ya.
Hallelujah.
Yeah.
Unaweza ukatoboa dari ukakutana na Petro.
You might break the roof and you find
Oh yes.
Unaweza ukatoboa dari ukakutana na Yuda.
Peter. You might break the roof and find Judas.
Ndio.
Yeye anaangalia jinsi gani tu utatoa sadaka, maana ndio mshika mfuko.
He's looking how to give offering, because that is the one who is holding the pocket.
Oh yes.
Sasa huyu mgonjwa hata kazi hawezi, kaa pembeni.
Now this, they don't even know how to do.
Yuda,
Judas.
unaweza ukatoboa dari ukaangukia kwa Farisayo ambaye anasema hakuna kusamehewa dhambi hapa, huyu ni mwenye dhambi tu, dhambi tu.
You might remove the roof and you fell to a Pharisee. There is no forgiveness of sin. You're just a sinner.
Hayo ni kingine.
They don't see anything else.
Anaona kuhukumu tu, anaona dhambi tu.
They just see condemnation.
Oh yes.
They just see sin.
Lakini wakatoboa pale alipo kuwepo
But they removed the roof where Jesus
Yes.
Bwana wa huruma.
was, the Lord of
Amen.
Amen.
compassion.
Oh yes.